Inasababisha mifarakano inatokea, vurugu inatokea, umwagaji wa damu unatokea. Sasa ni jukumu letu sisi wa Tanzania kuhakikisha kanuni ya binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja inatamalaki. Ukishasema ndugu, utataka kumwaga damu yake, mtakaa, mtazungumza, na ndugu wanapokaa wakizungumza inakuwa ni baraka. Akanihakikishia kwamba kama alivyotamka akiongea na mabalozi wa nchi mbalimbali, atahakikisha uchaguzi wa mwaka huu kwa kiasi au kwa uwezo walionao na miundombinu iliyopo, watahakikisha utakuwa huru na wa haki. Na tukakubaliana kwamba tuone matendo zaidi kuliko maneno. Vyombo vinavyohusika vitushirikishe, tujadiliane, tusiwe ni watu wa matukio mpaka tukio litokee ndio tugombane. Kwa hivyo haya yanayotokea ni vizuri yakatokea, tukawa na tofauti za kifikra, lakini tukawa na meza ya mazungumzo, tukajadiliana, tukakaa na tume, tukakaa sisi wanasiasa ambao ni wadau wakuu kwenye uchaguzi huu, taasisi mbalimbali za madhehebu ya dini, taasisi ambazo vyama vya wakulima, wafanyakazi, kila Mtanzania ambaye anatakia taifa hili mema, tukazungumzia maslahi ya mama Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha uchaguzi kumalizika, nchi inaendelea kuwepo, na tushindane kwa hoja, tushindane kwa mambo ambayo ni yanajenga maslahi endelevu kwa kuzingatia lengo la 16 la malengo endelevu ya dunia ya haki, amani na mifumo au taasisi zilizo imara kwa maslahi ya wote. Tukisemea taasisi zilizo imara, tuwe na vyama vya siasa vilivyo imara, tuwe na serikali iliyo imara, tuwe na mahakama iliyo imara, tuwe na bunge lililo imara, tuwe na taasisi nyinginezo, vyombo vya habari vilivyo imara, vilivyo huru, vinavyotoa matamko, vinavyotoa taarifa kwa misingi waliojiwekewa kwa kufuata sheria, kufuata kanuni, vinahabarisha umma, vinaburudisha umma, na hii ndio haki ya uhuru wa kuzaliwa. Na kama katiba yetu inavyosema uhuru, Mwalimu Nyerere mwaka 58, na hili tumelizungumza, kwenda kuomba uhuru wa kauli. Sasa tuone kwenye matendo yetu zaidi, na vyombo vilivyopo vya dola vitoe haki kwa wote bila upendeleo wa aina yoyote. Ni kweli na leo tumelizungumza, niseme limezungumzwa kwa sababu kwenye msingi ya kwamba viongozi huandaliwa. Uwezo ukaokota viongozi kwenye majalala, na hili tumelizungumza, nakumbuka tangu mwaka 2002 tukiwa na kina Mzee Mangula, Comrade Mangula akiwa katibu mkuu wa CCM, kwamba viongozi huandaliwa wakote kwenye majalala, na tukakubaliana kwamba tuwe hata na chuo cha kitaifa cha kuandaa viongozi, ili tunapoenda kwenye majukwaa ya kisiasa ujue tofauti ya itikadi za NCCR Mageuzi na vyama vingine vya siasa. Itikadi yenu tofauti yake ni nini? Kwa nini nyinyi ni chama NCCR Mageuzi tofauti na vyama vingine? Na japo mna lengo hilo la kutoa madaraka ya dola, mtayatoaje madaraka ya dola tofauti na vyama vingine vilivyokuwa? Kwa sababu ndio malengo makuu ya chama chochote kile cha siasa. Tukirudi kwetu sisi vyama vya kimageuzi, kuna kitu kinachoitwa trust, kuaminiana. Mkishazungumza, mnayaweka makubaliano yawe kwenye maandishi au sio kwenye maandishi, mnakubaliana. Kwa mfano, ndani ya Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA ni zaidi ya vyama vya siasa, kwa sababu ni katiba inaunganisha Watanzania wote, na tumeenda kwenye bunge la katiba, lilishirikisha watu wengi, lilishirikisha vyama vya siasa, lilishirikisha vikundi mbalimbali, taasisi za dini. Kwa hivyo UKAWA ni kauli ya umma inayotokana na umma, umma unataka ujiongoze namna gani. Sasa unapokiuka yale mnayokubaliana, inaleta matatizo sana. Mtu anaweza akawa na fikra kwamba mimi ni bora zaidi kuliko mwingine, badala ya kusema sisi tuje pamoja kwa maslahi ya wote. Na dunia leo ni dunia ya ushirikishanaji, ni dunia shirika. Ukiangalia lengo la 17 la malengo endelevu ya dunia inazungumza a global partnership. Ukileta hapa nyumbani tutazungumza ushirika wa pamoja, wa kukaa pamoja, na tunazungumza sio kushindana, kushirikiana kwenye yale mambo ya msingi yanayokuza utu wa binadamu. Sasa kwetu sisi vyama vya siasa hapa Tanzania ni kiri kwamba kuaminiana kuko chini sana. Na ukishakosa trust itakuwa ni shida kubwa sana. Na trust ni yale matendo yako, sio kwamba wewe unajiona mimi ni bora kuliko mimi, unasema sisi wote kwa pamoja. Na sasa hii ya ubinafsi ndio inaleta matatizo. Au unajiona kwamba mimi nina haki zaidi kuliko mwingine.